Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Taban Surat Al Buruj jana tulianza kwa utangulizi na leo pia kidogo tutaendelea na utangulizi, alafu tutaanza aya za mwanzo biidhnillah. Na sura hii Surat Al Buruj tulielezea jana namna gani watu karne za zamani katika ustaarabu wa zamani, civilization za zamani, walikuwa wameshughulikia sana na ilmu ya nini, atanjim, astrology, mambo ya kutizama masala ya mwezi na jua na nyota na mambo mengi. Hata itikadi zao nyingi, dalili ziko katika structures, picha na makuta waliojenga na katika mahekalu yao, utaona mambo mengi yanahusu jua mfano na vitu vya angani, miungu. Civilization za zamani kabisa ilikuwa Middle East, Babylon, Mesopotamian civilization. Alafu kuna the Incas Valley, watu wa Afghanistan na Pakistan na sehemu zile, civilization ziko miaka maelfu kwa maelfu ya nyuma, na kadhalika civilization ya Egyptian, ya Kimisri civilization, ya Kichina, Chinese civilization, yani ustaarabu wa kizamani. Na wengi ukitizama walikuwa wakishughulishwa sana na mambo ya anga, nyota na jua. Na kwa hivyo ndio kwa maana hii sura inatuambia kwamba samai dhatil buruj, hizi buruj ni kuambiwa kwamba hata najmi ambao walikuwa wakiabudu manyota na nini, najmi idha hawa ituondoka ikapotea, mnakaa mnaabudu nini? Dalili ya kuonesha kwamba mambo haya yako zamani, kabla hatujaingia katika samai dhatil buruj kuelezea zaidi aya ya mwanzo kwamba mambo haya ya kuabudu ghairi ya Allah, upotofu shetani aliotia watu tokea ustaarabu wa zamani na zamani. Taban Mesopotamian civilization ya Babel, kwa Kiarabu Babil, kwa Kizungu wanaita Babylon, ilikuwa kwa Iraq sasa. Na kwa sababu ya mito miwili mikubwa sana muhimu sana, mito Ad-Dijla wal-Furat. Ad-Dijla wal-Furat, mito hii muhimu sana, imechangia sana katika ustaarabu wa Kibabylon wa Iraq, ndio wa mwanzo kabisa katika civilization hizi. Kwa Kizungu wanaita Tigris na Euphrates, mito ya Tigris na Euphrates, kwa Kiarabu wanaita Dijla wal Furat. Mito hii ndio sababu kubwa sana katika sababu ya ustaarabu wa Babylon. Hapa tukitizama masala ya ustaarabu huu, lakini watu walikuwa wakiabudu nini? Mwenyezi Mungu anatuambia katika Sura Al-An'am, ukifungua katika aya 76, 75, 76 Sura Al-An'am, namna gani Nabii Ibrahim alipopewa utume na yeye akazaliwa Babylon, alafu ndo akaelekea upande wa Falastini. Al-An'am katika aya 70 ngapi? 75, kwamba watu wakati wake mzee wake alikuwa akichonga masanamu. Ukiwacha sanamu walikuwa wakiabudu mambo nini? Manyota na mwezi nini. Na dalili alipokuwa akinini akipambana nao na kijadiliana nao kwa hikma, tunavyosoma kwamba nini, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh. Lazima kwanza apewe nini? Information, apewe maalumat ya kuonesha ufalme wa Mwenyezi Mungu kwa kushushiwa mambo mbalimbali na kujulishwa mambo mbalimbali, ili nini awe na maalumati ya kutosha ya kuweza kupambana na nini na ule ushirikina uliokuwa akiishi nao. Mimi nilijia habari haijakujia babangu, ya abati ya abati, wacha nini. Tukitazama katika sura Maryam, alipokuwa ajadiliana na babake Azar akichonga masanamu, ndo mkubwa wa hekalu zao za kidini, akaambia nini kwamba usiabudu nini. Mimi nilijia ilmu haijakujia wewe, acha kufanya kuabudu Yesu, kwa nini maabudu Mola mmoja na kuogopea Mola mmoja na kuogopea adhabu sikushikie. Katika sura Maryam unapata. Lakini kama nini wanapokuwa wanapopambana na watu wake, tunajua kwamba yeye amekwenda amevunja masanamu yote waliokuwa wametoka katika ibada zao nje ya mji, kavunja yote, kabakisha shoka ile katundika kwa sanamu mkuu, yaani wakiabudu masanamu. Na yeye imeelezwa. Ukiwacha hiyo kwamba idh qala Ibrahimu liabihi Azar atattakhidhu asnaman aliha.
Mnafanya masanamu ndio miungu yenu. Inni araka wa qaumaka fi dhalali mubin, na kuona wewe na kaumu yako yote katika upotofu ulio wazi kabisa. Halafu ndo Mwenyezi Mungu anasema kadhalika nuri Ibrahima malakuta al-maut malakuta as-samawati wal ardh. Hivi tunamuonesha Ibrahim nini? Tunaonesha ufalme wa mbingu na ardhi. Waliyakuna min almuqinin, awe na yaqini, ajue ukweli ili apambane na watu wenye kuabudu nini, manyota na jua na mwezi. Alafu anasema nini aya 76 katika Al-An'am, falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba, anasema ulipoingia tu usiku akaona nyota. Na lugha katika Qur'ani kaukab inatumia, sisi tunatumia kaukab leo bi maana planets isiyokuwa na mwangaza, lakini zamani ukitumika kaukab ni hii pia ni kama ni nyota. Qala hadha rabbi akasema huu sasa yeye anatumia ile uslubu ya kwamba nyinyi ndio mnasema hivyo, na yeye pia akasema qala hadha rabbi, huyu ndo Mungu wangu. Alipoona kaukab akasema hadha rabbi. Kwa nini? Falamma afala, anangoja nini? Ule mwezi nini? Unapo nini? Ulipotua, falamma afala qala la uhibbu al-afilin, ama mimi huyu ndo Mungu wangu, lakini madha katua, mimi sipendi wenye kutua, sitaki Mungu huyu. Hoja hiyo imekwisha. Akangojea pili, falamma raa al-qamara bazigha, alipoona sasa kwamba mwezi umechomoza, qala hadha rabbi, haya huyu ndo Mungu wangu mlezi. Falamma afala, basi ulipoondoka ulipotua, qala mambo yenyewe hata naye pia ametua, la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhallin, ikiwa Mola wangu hajanipa hidaya basi nitakuwa katika kaumu waliopotea. Haya, hajesha mambo hapo. Falamma raa ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Oh, jua sasa hivi limetoka. Huyu ndo Mungu wangu hasa, huyu mkubwa zaidi, anang'ara zaidi, ana power zaidi, hadha akbar, huyu ndo mkubwa zaidi. Falamma afalat, ilipokuja likatua magharibi ilipoingia, akasema ni qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, mimi simo na mnaoshirikisha, mara jua mara mwezi mara, na dalili ya kuonesha kwamba kaumu yake walikuwa wanaabudu vitu hivi ha? Otherwise isingelikuja Qur'ani ikarekodi mambo kama haya. Kwa nini? Kwamba kakaa anajadiliana nao kwa hikma kubwa kama hii, bila shaka ni nini? Ni mtindo wao walikuwa wakiabudu mambo haya. Na mimi pamoja na nyie, jua la mwezi wala jua la nyota. Kaimba akaambia nini? Ana bari, mimi simo katika hayo mnamshirikisha Mola, mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya. Sasa hivi ndo anawapa taujihi sasa, anaelekeza sasa. Inni wajjahtu wajhiya, hakika mimi nimeupeleka uso wangu, lilladhi fatara samawati wal ardha, kwa yule ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi, hanifan wala mimi sijamili upande huu wala upande huu. Hanifan wama ana min almushrikin, wala sitokuwa mimi miongoni mwa washirikina. Hunafa la yamilu ila kufru wala nini, la hamili upande huu wala upande huu, la katika masanamu wala katika mwezi wala katika jua. Hunafa wale nini? Ad-din alhanifiyya samha, neno hanif bimaana kwamba nini? Hawamo katika kuendekeza kuabudu upuzi upuzi. Wanamwabudu Mungu vivyo kumwabudu hawajui mpaka ije hidayah ya Mwenyezi Mungu, ndio imeshuka na Qur'an. Kwa hivyo kuna watu walikuwa waabudu masanamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla kuanza kushuka kwa wahi, watu walikuwa kidogo, lakini watu hawa walikuwa katika hanifa, hunafa, walikuwa hawamo katika miungu, kuabudu miungu isiyokuwa na maana, walikuwa hanifa. Kwa hivyo hanifan, najitakasa kwa Mola wangu tu, sitaki miungu yote, simili upande huu wala upande huu, kwa maana mna ushirikina. Kwa hivyo Bila shaka hatokaa kimya, watu watamhoji huyo Mungu wako vipi na nini, utakataa, sio? Na lazima apinge, yuko wapi? Mbona hatumuoni jua leo tunaliona. Ndio hapo akasema baadaye, wahajahu qaumu, watu wake wakamhoji, akasema atuhajuni fillah, mnanihoji katika Mungu wa kweli wa haki aliyetuumba sote, waqad hadani, na ilhali amenipa hidayah, ameniongoa. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, nyinyi mnaabudu Mungu wenu, la haidhuru wala ina manufaa, wala siogopi mnaoshirikisha Mwenyezi Mungu, illa nasha rabbi shay'a, ikitokeza jambo Mwenyezi Mungu akitaka basi ndio liwe. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi anajua kila kitu, elimu yake ya ukamilifu kila pahala. Basi pimeni mkafikiri, afala tatadhakkarun, hamkai nyinyi mkakumbuka mkaona kweli. Nataka niogope, wanatisha zamani, wewe miungu yetu itakuwa itakutia nini, itakufanyia hivi, itakufanyia kambi. Naogopa miungu yenu wewe. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafun. Nyinyi mnaogopa mnawashirikisha masanamu, kavunja masanamu kuonesha saa dalili sanamu mkundu alovunja. Wewe unajua kama sanamu mkuu hawezi kufanya kitu, imekaa. Sasa kwa nini mnaabudu basi? Umetayari. Kwa nini mnaabudu isosema isokuwa na madhara yote wala isokuwa na manufaa yote? Ikawa hizi ni hoja. Sasa tukija katika aya hizi na ukitizama civilizations za mbalimbali, Peru civilization ya South America civilization zote za hizi, utaona abada zao zilikuwa ndio hivyo. Leo ukitizama India, Wahindi wanaabudu jua pia, civilization zao wanaabudu. Wagiriki walikuwa wakiabudu Helios, mungu wao wa jua. Roman Empire walikuwa Warumi wakiabudu nini? Sol. Sol ndio ino na sola, yani maasi yake ni jua, sio? Sol Invictus, invincible, asoshindwa kabisa. Mungu jua kali kila siku linatoka, kuna anaweza kulizuia. Kwa hivyo jua ndio mungu wao. Roman civilization. The Incas watu nini taban South America, dalili ziko chungu zima, mapesa yao walikuwa wakitumia zamani, wal coin zao utaona alama ya jua na nini. Hii ni nini katika ukikaa ukirudi ukitizama Mahindus Mungu wao wanamuita Surya au Aditya, Surya ya jua. Siku moja nimekaa na navua kule Corniche ya Abu Dhabi alfajiri, mara hilo jua linapanda na mimi shipi yangu na magongo yangu narusha kupita nyuma, mara naona wamepita Wahindi puko, ndio jua linachomoza pale pale, wakainua mikono yao wanakaabudu. Katazama, acha kukua, jua lishachomoza Mungu. Huku bichi tunakwenda asubuhi feri, asubuhi ikaanza jua, wale mabaniani baniani wanokoga wale, mara pua wanalikabili jua, wanachezea maji, wananyosha mikono nini, katika ibada watu wanaabudu na haki wadhih bayin, hawataki kupata. Taibu, haya tunazungumza kwa sababu nini? Upotofu huu umeenea katika ustaarabu mbalimbali, katika civilization mbalimbali, haijaacha pahali. Kwa hivyo kuabudu kwa jua na kutoa sacrifice kwa ajili ya vitu hivyo na kujenga structures mbalimbali, mahekalu na katika makuta yao na kuchora, dalili ya kuonesha kwamba namna gani watu karne baada ya karne, civilization baada ya civilization, watu walikuwa wamepotea. Taib, tukija hapa aya inasema wasamai dhati buruj, anaapa Mwenyezi Mungu kwa dhati buruj. Tumezielezea jana kidogo alburuj, dhuhur yenye kutokeza na kuonekana kwa uwazi kabisa. Kwani aya inasema nini? Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, msidhihirishe mili yenu kama wakati wa mwanzo wa ushirikina watu wakitembea yani nini, kuonesha miili yao na uzuri wao. Tabarruj bi maana nini? Kuonesha, kudhihirisha kiwiliwili. Kwa nini asli ya neno buruj nini? Kudhihirisha. Na bimaana dhuhur walburuz walitidhah, kuonesha kwa wazi kabisa. Wasamaa dhati alburuj, na hapa kwa juu nini, mbingu ambayo yenye kunini kudhihirisha. Hata ndo akasema wengine kwamba alburuji ni nyota zenye kuonekana. Na Celestial body zenye kuonekana buruji, ama isionekana, kwa sababu nyota ukisema nujum dhati wasamaa dhati nujum, kwa nujum nyingine hatuzijui sisi kwa umbali wake, kwa umbali wake kwamba tunaweza hata uwezo wetu mkubwa wa kutumia zana zetu na ala zetu za kutazama haziwezi kufikia. Kwa hiyo nafikiri hizo nyota zinazoonekana ukubwa wake na umbali wake, nakusudia umbali wake unafika stage kwamba nini, binadamu kadri atavyojitahidi hawezi kufika zaidi ya pale uwezo wake aliopewa na Mwenyezi Mungu kwa kuona. Ma baada dhalika haoni, na alichokiona hata labda tone moja tu katika bahari. Leo tazama, mtu kasimama kakaa barabara ndefu nyembamba, imetulia kabisa, imenyoka barabara, unaliona basi hilo linaondoka kubwa mbele yako. Ikifika baada ya mita 50 au bado inaanza kupungua saizi, baada ya mita 100, 150 inapungua saizi, inakwenda unaiona ile bado ile bado, mpaka mwisho inafika nini, kama nini, kama kidoto tap ile basi. Ikipita kwenye kidoto, basi upeo wa uwezo wako wa kuona basi maisha ishapita mita 50, 40 nyingine baada ya pale, basi iko kule mbele. Sasa hivi imetoka katika nini, katika upeo wa uwezo wa macho yangu kuona. Lakini mwenzio alikuwa juu kule katika ghorofa ya mwanzo, mimi bado naiona. Mimi basi ile kidoto kishapotea kwangu. Mimi sasa hivi ndo kwanza nakuja ndogo ndogo kama kidoto. Taibu alikuwa ghorofa ya 4 ya 5 kule juu, mimi bado naiona kubwa. Au sio? Taibu na anaipanda ndege yuko juu katika mita 200 ya juu, anaiona basi mpaka huo unapofika, au sio? Taibu subhanaka ya Rabb. Sasa wewe kila uwezo wako mdogo ndo kwanza uko chini, hata first floor hujafika kutaka kuona ulimwengu wa nini, ulimwengu wa nini, wa samaa dunia, samaa dunia. Kwa hivyo katumia alburuj, na buruj tumesema maana kadha. Ikiwa maana ya mwanzo ni kwamba ikiwa maana ya mwanzo kwamba chenye kudhihiri, ikiwa nyota na jua linakubalika maana hiyo. Walaqad ja'alna samaa burujan, tumejalia nini mbingu iwe buruji. Kwa maana nyingine anasema ni vituo vya sayari vyenye kwenda vituo mbalimbali, ambapo ndio hivyo vikaja nini hizi nini horoscope hizi nyota nyota ambazo watu wanaotazama hadhi zao, tumeelezea jana. Nyota hizi buruj nini kama nini vituo ambavyo vinavyosita vinavyopita ikiwa jua ikiwa mwezi. Wazayanaha, na tukaipamba na kuinini kwa manyota mbalimbali, linadhirin, kwenye kutazama aya hiyo. Wahafidhnaha min kulli shaitanin rajim, tumehifadhi ili kutokana na mashaitani. Kwa hivyo ni zina, ni pambo Mwenyezi Mungu kajalia samaa dhati buruj. Alburuj yani kuonekana, na buruj tumesema nini? Ni kama ngome kubwa au jengo kubwa, inaitwa burj. Tawa, ukijenga tawa mnara unaitwa burj. Eiffel Tower, Burj Eiffel unaitwa burj. Kwa hivyo jengo lolote lilodhihiri likawa linaonekana wazi kwenye kasri. Ainama takunu yudrikkumul maut, ainama takunu yudrikkumul maut, idgham kaf al kaf, huingia katika kaf ya pili. Yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkiwa katika ngome iliyokuwa na nguvu kabisa, ukuta wake usiovunjika, basi mauti yatakufikieni. Kwa hivyo buruj pia ngome, kasri, jengo, mnara, chochote kile chenye kudhihiri. Na taban alburuj almanazil allati taskunuha ash-shams walqamar almawqi, ndio kwa maana ikaja pia inaitwa buruji hiyo, ndio ikaja ile aya fala uqsimu bimawaqi'in nujum, hiyo akasema pia mawaqi pia ndio buruji zenyewe. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, katika surati Alwaqi'a. Naam, na zinaweza kwa maana zote. Tuliposoma aya tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira, aliposema tabaraka, aliyetukuka, alladhi ja'ala, aliyejalia fi samai Mbinguni kwa ni buruji, ziko buruji. Wajaala fiha, fiha maana yake nini hapa? Fi samaa. Wajaala fiha sirajan wa qamar, jua na mwezi. Wajaala fiha sirajan, au sio? Fiha inaweza kuwa nini? Fi samaa, wajaala fiha, au wajaala fi lburuj fiha burujan, wajaala fi burujan nini? Sirajan wa qamar. Kwa hivyo jua na mwezi katika buruji. Kwa hivyo buruji na ihtimali kama maana yote alburuji. Wajaala fiha, wajaala fi lburuj sirajan wa qamaran, jua na mwezi. Au wajaala fiha fi samaa aqrab, iko ni maana samaa, sio? Lakini kwa nini unaibana maana na Mwenyezi Mungu Qurani dhulujuh inakupa maana. Kwa hivyo hasa ukitazama huku huku utaona kwamba nini wasamai dhati buruji ina maana kubwa sana, na hiyo yote dalili katika kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ameshabihisha manazili ya shamsi wal qamar bilburuj, na hii dalili kuonesha nini? Na Arabu walikuwa wakijua uadhimu wa vitu hivyo, kama ndio Mwenyezi Mungu ndio asamai dhati buruj aliumba Mwenyezi Mungu kuonesha katika kiapo hichi utukufu wa Mwenyezi Mungu wa kuweza kuumba vitu vyote hivi, utukufu wake. Haapii kitu ila Mwenyezi Mungu anataka kukuonesha umuhimu wa vitu hivi kwa yeye kuviumba, iwe ni maslaha kwa wewe kuweza kuvitumia vitu hivi. Na maana zote hizi inaweza kuwa ikiwa kama kasri, ikiwa kama jengo, ikiwa kama nyota, ikiwa vituo bara yote hii haipasiki wewe kuhadid maana moja tu. Halati zote aya inatuonesha dalili ya uadhimu wa Mwenyezi Mungu, na inaweza kuwa zote maana sahihi. Wallahu a'lam fi nihaya. Naam. Taban pia tunajua inna zayyana samaa dunya bizinati lilkawakib katika surati Safat, sisi ndio tumepamba mbingu ya dunia bizinatin alkawakib, kwa mapambo ya nini? Ya kawakib, nyota. Na unaposoma bizinatin alkawakib ukichanganya bizinatin alkawakib, inna zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib. Naam, wa hifdha min kulli shaytanin marid. Taban unaweza kusema kwa ufupi dhati alburuj, mbingu ambayo yenye ming'aro ming'aro inayodhihiri wazi katika jumla kuleta maana samai dhati alburuj yenye ming'aro, kwa sababu alburuj bi maana nini? Wuduha, yani kuwadhihi kitu Na ziko maana aya chungu zima imetumia maana ya buruj kwamba nini? Kudhihiri na kuonekana kwa wazi kabisa. Taib, wasamai dhati buruj, kiapo cha mwanzo. Halafu unakuja kiapo cha pili, wal yaumil maw'ud. Wal yaumil maw'ud, na Mwenyezi Mungu anaapa kwa siku iliyoahidiwa. Al-yaumu imetiwa alif lam, al-maw'ud imetiwa alif lam, wa alif lam hii imekuwa from indefinite to definite, min nakira ila al-ma'lum. Kwa hivyo hakuna mmoja katika wafasiri wakajadiliana wakasema huenda kawa hivyo hivyo, kwa sababu shatu ali taarifu. Kwa hivyo dalili zote zinapelekea kwenye nini? Al-yawm al-maw'ud huwa al-yawm al-qiyama, wote wamesema hivi. Kwa hivyo ukitazama washahidi na mashhud hakuna al iko al taarifu hapo, asiko ashahid al-mashhud hakuna. Kwa hivyo ihtimal ikakupa maana hata zaidi ya maana 16 ukapata kutoka na shahid na shahud. Kazi ya kesho inshallah tutapitia. Lakini leo tutazame al-yawm wal-yawmi, na siku zote ikiwa na hapa kwa wao wa ile neno linachukua kasra, wal-yawmi wash-shamsi wal-layli idha wan-nazi'ati wal-mursalati alfa kasra harufu ya mwisho. Wal-yawmi al-maw'ud was-samai kasra lazima, Wa shahidin wa mashhud. Tayeb, wal yawm al-maw'ud huwa yawm al-qiyama, lianna Allah daiman yatakallam an hadha al-yawm. Siku zote Mwenyezi Mungu katika aya kila pale ukienda anazungumza siku hii, siku tukufu sana. Ukienda katika surati Dhariyat mwanzo mwanzo huko, innama tuaduna la sadiq, si yawm maw'ud, si wa'di wa Mwenyezi Mungu, nitaileta siku hii, basi mnaoahidiwa ni sadiq, ni ukweli, itakuja tu siku hii. Kwa hivyo unasema innama tuaduna la sadiq, sawa eh? Wa inna dina la waqi', wa inna, na hakika ad-din malipo, maliki yawmiddin, siku ya malipo sio dini ya Kiislamu, maana din dini jaza na malipo. Wa inna dina la waqi' sayaqa'u hatman, itakuja, itakuwa tu, it will happen, la waqi'. Dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun, katika mwisho wa Maarij, khashi'atan absaruhum, macho yao tena machini, tarhaquhum dhilla, watu motoni hao khashi'atan absaruhum, macho yao yanaweza kutazama juu, thubutu, yameinama hivi chini. Nini? Kwa udhalilifu uliowafunika. Tarhaquhum, umewafunika nini? Dhilla, udhalilifu na unyonge utakuwa nao siku hiyo na hofu, fedheha itawafunika, tarhaquhum dhilla. Halafu anakuambia nini? Dhalika alyawmu alladhi kanu yu'adun, sio walikuwa wakipinga ile walikuwa ahidiwa mtafufuliwa mtania haya, basi ndio hiyo dhalika alyawmu alladhi kanu yu'adun, ahadiwa. Kwa hivyo tunaona alyawmu almaw'ud, dhalika alladhi kanu yu'adun, wa'd wa'd wa'd, kila pale zinatajwa katika aya mbalimbali. Halafu kiwacha wa innama tu'aduna la sadiq, unakuta aya nyingine innama tu'aduna la at atin atin, inakuja inakuja tu, hakika innama tu'aduna. Kwa hivyo neno limebeba maana tu'aduna, mauud, yote bimaana nini? Hiyo siku ile ahadi Mwenyezi Mungu kaitoa ahadi katika aya mbalimbali, inatoka nje ya yaumul qiyama kwa maana abadan, inabakia pale pale. Inama tu'aduna laatin wama antum bimu'jizin, wama antum bimu'jizin, wala hamtoweza kunini kuiepuka na siku hiyo. Wama antum bimu'jizin, hamtoweza kuepuka, mtabeba adhabu yake siku hiyo. Kadhalika wanapokuja malaika wanaobashiria watu wa imani, watu wa peponi, wanawaambia nini? Malaika anaambia watu wa peponi, la yahzunuhumul faza'ul akbar, katika sura Al-Anbiya. La yahzunuhumul faza'ul akbar, haiwashtui kabisa kitisho kikubwa cha siku hiyo kwa watu wa peponi, hakipashtui abadan. Haiwahuzunishi kwa sababu watakuwa katika furaha. Alfaza alakbar, faza nini? Kutisha, kule kutisha kwa hali ya juu kabisa. Akbar min khof, alfaza, ana panic mtu anashtuka, sio kwa afraid tu basi, la, hofu ile hali ya juu kabisa. La yahzunuhum, hawahuzuniki kwa sababu ile faza, ile hofu hiyo haitowafika. La yahzunuhum alfaza, kwa nini? Kwa sababu watatalaqahumul malaika, watapokewa na malaika. Watatalaqahumul malaika, wapokewe na maneno mazuri, waambiwe maneno gani mazuri? Hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun. Wa'di imekuja tena nini nimesema haya nini? Wal yaumil maw'ud, yaumu yenyewe, na hii ndio wa'di yenyewe. Malaika anawaambia watu wa Mungu dhalik, wataambiwa nini? Hadha yaumukum, yaumul maw'ud ndio yenu kwa watu wa peponi. Kwa hivyo watatalaqahum, watapokewa tokea unakufa wewe basi katika mikono ya malaika. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaika alla takhafu wala tahzanu, msiogope msihuzunike. La yahzunuhum alyawm faza'ul akbar, faza'ul akbar abadan.
Na ataambiwa nini? Abshiru biljannati allati kuntum tuadun nahnu awliyakum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi na nyinyi tuko chini yenu tunakuhudumieni. Tizama, tizama neema kubwa. Malaika wanatimuliwa kila mara, waombeni dua waumini, waombeni dua Mwenyezi Mungu katika nini? Huko huko hamalat al-arsh wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanaombea lilladhina amanu rabbana wasi'at kulla shay'in rahma, waokoe, watie peponi, wasamehe wane. Hii ndio kazi ya mtu anataka apate makubwa, basi amtii Mwenyezi Mungu, amwogope Mwenyezi Mungu. Tizame Mwenyezi Mungu anapokuletea malaika katika kila jambo lako anakutengezea. Tatalaqahum almalaika hadha yawm, anaambia hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Hebu siku kama hii si inafaa kuja kutumika katika kiapo ili watu wajue ukubwa wake. Natosha kwa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.